Asalamu alaikum. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana ndugu katibu tawala wetu wa mkoa wa Mbeya, Comrade Rodrick Lazaro Mpogolo na katibu tawala msaidizi anayeshughulikia rasilimali watu ndugu Donald Bombo. Lakini washukuru viongozi wote wa dini mlioshiriki hapa. Niwashukuru kwa kuja, asanteni sana. Wale wote ambao wamefika, nimefarijika sana kwa ujio wenu. Kikao chetu kitakuwa kifupi sana, lakini kikubwa hapa nimewaita kwa ajili ya kueleza mambo mawili matatu. Baadaye nitawapeni nafasi kusema changamoto mlizonazo kwenye maeneo yenu na namna ya kuzitatua kushirikiana na serikali ili muendelee kutoa huduma vizuri kwenye maeneo yenu. Jambo la pili, ningependa nitawapa taarifa ya miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa kwenye mkoa wetu ili muweze kufahamu na huduma ambazo zinatarajiwa kukamilishwa ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Hayo nitawaeleza hapa kwa kifupi sana, lakini pia nitawapa taarifa ya maonyesho ya Nane Nane kimataifa ndani ya mkoa wetu wa Mbeya kwa niaba ya mikoa saba au sita ya nyanda za juu kusini, ikiwemo Mbeya ni mkoa wa saba. Lakini jambo lingine nitaomba baadaye kila mmoja wetu kwa imani yake, basi tutaomba kila mmoja ataliombea taifa, kuombea viongozi na kuiombea kanisa lako na kuwaombea waumini wako na kutuombea sisi viongozi. Kwa wote kwa pamoja, kila mmoja kwa sauti alionayo ataomba. Najua kila mmoja anajua namna ya kuomba, si ndivyo? Basi kila mmoja wetu baadaye atafanya maombi hayo, kwanza kuliombea taifa la Tanzania liendelee kuwepo likiwa imara, lisigawanyike, kwa sababu hata tukigawanyika au taifa likiingia kwenye machafuko, hata wananchi kwenda kufanya ibada hawataenda, kwa sababu kila mmoja atakuwa anatetea kukimbia kuelekea maeneo ambako pengine hata hakujulikani. Kwa hiyo kila mmoja wetu kwa kuliombea taifa la Tanzania, lakini pia kutakuwa na swala la kuwaombea viongozi akiwemo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, viongozi wote wa serikali pamoja na viongozi wote wa dini ili waendelee kutoa huduma bora kwenye makanisa na misikiti. Sasa lakini jambo lingine nitatoa shukrani kwa namna ambavyo kulikuwa na ajali nyingi sana pale Inyala, lakini viongozi wa dini mlienda, mlifanya maombi makubwa sana na mpaka leo hii hatujasikia tena ajali yoyote pale. Kwa kweli tujipongeze sana viongozi wa dini. Na hiyo ndo kazi ambayo tunasema kwamba viongozi wa dini wanaweza wakaondosha tatizo lolote lile kwenye nchi au kwenye eneo lolote lile ambalo linaweza likawa linaleta shida kwa wananchi. Kwa hiyo labda tu nianze na shukrani. Nawashukuru sana viongozi wa dini kwa kuombea mkoa wetu wa Mbeya na kuliombea taifa kwa ujumla kila siku mnapokuwa kwenye maeneo yenu ya kufanya ibada. Kwa kweli maombi haya sisi tunayasikia na tunaona namna ambavyo mnaendelea kuombea waumini, viongozi wa dini wenyewe, lakini pia kuwaombea viongozi wa serikali, lakini pia kuliombea taifa la Tanzania liendelee kuwepo na amani ikiendelea kutawala. Lakini shukrani hizi pia zinaenda kutokana na maombi mlioyafanya pale eneo la Inyala. Ukitoka Shamwengo unapandisha unafika mpaka pale Inyala. Lakini pia tumetengeneza na sisi kama serikali tunaamini serikali haina dini ila watu wake wana dini. Kama serikali tumejenga barabara pale, tumeiongeza, lakini haijaanza kufanya kazi na tukachukua hatua. Kwa hiyo maombi yenu yakatupa mwanga wa kuanzisha mazingira ya kusubirishia magari upande wa pili na upande mwingine na kufunga taa. Nadhani mmeona tumefunga taa, lakini tumeweka pia na rami, lakini pia tumejenga na barabara mchepuo ambayo barabara hiyo tunatarajia Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango akaifungue barabara ile. Kwa hiyo maombi hayo mlioyafanya Yakapelekea kusiwepo tena na ajali yoyote pale. Kama zinakuwepo ni ndogo ndogo ambazo hazina madhara kwa wananchi. Kwa kuwa kwa hilo kwa kweli niwashukuru sana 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 viongozi wa dini na niwapongeze sana kwa ibada ile pale siku hiyo. Lakini jambo la pili, mahusiano yenu na serikali, na mahusiano mazuri. Tumeona kwamba viongozi wengi wa dini wanaendelea kuwaombea viongozi wa serikali, lakini pia na kuwaombea waumini. Kwa hiyo haya mahusiano ningeomba yaendelee, kwa sababu yanapokuwa mahusiano bora kati ya viongozi wa dini au dini mbalimbali na serikali, faida yake ni moja tu. Tunakuwa na serikali nayo inafanya kazi yake kwa weledi, inafanya kazi yake kwa upendo, inafanya kazi yake kwa kuleta alama na matokeo chanya kwa wananchi wake. Lakini pia katika kuliombea taifa letu, mmeendelea kuliombea taifa la Tanzania, limeendelea kuwa na amani kubwa sana. Nadhani mnaona kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani na bado mpaka leo watu wanaendelea kufanya shughuli zao bila shida yoyote. Na ndio maana mataifa mengi ya kutoka China, wenzetu wa China, wenzetu wa India wanakuja kuwekeza ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Mfano mzuri hata huko Chunya wamejenga viwanda sasa hivi, wanajenga viwanda vingi sana vya kuchenjua dhahabu. Lakini ukienda hapo juzi tumempokea kampuni moja ya Kihindi inataka kujenga kiwanda cha nondo pale eneo la Tanganyika Packers, ambalo Mheshimiwa Rais baada ya kuona kwamba kuna mahusiano bora viongozi wa dini, viongozi wa serikali, hata kuliachia eneo la Tanganyika Packers ameliachia. Sasa hivi tunatafuta wawekezaji wanakuja kuwekeza eneo la Tanganyika Packers na kujenga viwanda vingi sana. Kwa maana yake ni kwamba tunashukuru sana kwa maombi yenu na amani imetamalaki, na ndio maana wananchi wengi wanakuja kuwekeza kwenye nchi ya Tanzania. Lakini pia nitoe taarifa maalum. Tuna sherehe za nane nane au sherehe za wakulima za kila mwaka. Mwaka jana tulikuwa na sherehe za nane nane kwa maana ya sherehe za nane nane kitaifa. Mwaka juzi tulikuwa na sherehe za nane nane kikanda. Lakini mwaka jana tumefanya kitaifa. Mwaka huu tunafanya maonyesho ya wakulima maarufu kama nane nane, tarehe 8 mwezi wa 8 tunayafanya maonyesho haya kimataifa. Kwa hiyo sio kitaifa tena, ni kimataifa. Kwa hiyo ziko nchi nyingi ambazo zinakuja kwenye maonyesho haya, ikiwemo Japani wanakuja wa India wanakuja nchi kama Zambia, Malawi, nchi nyingi sana zimethibitisha kushiriki kwenye maonyesho haya ya kimataifa ya nane nane, ambapo tarehe 1 mwezi wa 8 ambapo Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango atazindua maonyesho haya. Kwa hiyo nawakaribisha sana tarehe 1 mwezi wa 8. Viongozi wote wa dini muwepo pale viwanja vya nane nane. Na ningeomba tuwaandalie vitambulisho maalum viongozi wa dini waweze kuingia ili kushuhudia ufunguzi wa maonyesho ya nane nane kimataifa. Lakini jambo la pili, tarehe 3 mwezi wa 8 tutatarajia kuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuja kutembelea maonyesho ya wakulima nane nane kimataifa katika viwanja vya John Mwakangale. Maana yake ni kwamba ningeomba pia viongozi wa dini pia muwepo kwenye tukio lile siku ya tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2023. Ningeomba pia vitambulisho vyao pia viwepo. Kwa hiyo kitambulisho utakachopewa ndicho utakachoingia nacho tarehe 1, ndicho utakachoingia nacho tarehe 3, ndicho utakachoingia nacho tarehe 8, ambapo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale akiwa kama mgeni rasmi akifungua maonyesho ya nane nane kimataifa. Kwa hiyo niombe sana ushiriki wenu. Maonyesho haya yatakuwa na watu wengi sana. Sasa niwaombe kwanza kutuombea tukio hili lipite salama kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8. Wageni wanaokuja mataifa mbalimbali, mikoa mbalimbali, mikoa yote Tanzania wanakuja wageni mbalimbali. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tupate nafasi sasa ya kuendelea kuombea mkoa wetu kusitokee na changamoto yoyote, iwe ajali, iwe tatizo lolote, kipindi chote ambacho wageni wanakuwepo hapa. Kuanzia tarehe 25 jana wameanza kuingia wageni mbalimbali, na leo ni tarehe 26. Kwa hiyo ningeomba kwamba viongozi wa dini, mojawapo ya maombi mtakayoweka baadaye wakati tunafanya maombi hapa, mojawapo ni hilo la wageni wakifika watoke salama ndani ya ardhi hii ya mkoa wa Mbeya.
Lakini pia nitoe taarifa pia mbalimbali za miradi ambayo mikubwa inayotekelezwa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Cha kwanza ni mradi ambao wa barabara njia nne, nimeona kule Iwambi wameanza kukwangua hiyo barabara, inajengwa kilomita 36.5 ambapo kuanzia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe ulioko mkoani Mbeya mpaka Mlima Nyoka kule chini ambako ni kilomita 36.5, ambapo mkandarasi yuko site anaitwa Chiko na anakwenda vizuri na tayari wameshamlipa fedha za awali mkandarasi huyo. Kwa hiyo anaendelea kufanya kazi na hizi fedha ni za ndani, yani za nyinyi walipa kodi, sio za nje, yani fedha za kwetu. Kwa hiyo muone jinsi tukikusanya kodi tunajenga barabara sisi wenyewe. Kwa hiyo njia nne ya Mbeya inaenda kuonyesha mfano kwamba fedha za mapato ya ndani ndio zinaenda kujenga barabara hii. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Kwa maana angeweza kuamua barabara ikajengwe sehemu nyingine, lakini akaona ijengwe wapi? Mbeya, ili kuondoa changamoto ya foleni hapo katikati. Kwa hiyo hiyo barabara ya kwanza ambayo mkandarasi yuko barabarani anajenga, zilikuwa 29, ameongeza kilomita 7.5 ili kuanzia pale Ifisi kwenda mpaka uwanja wa ndege na kuanzia hapo Nsalaga kwenda mpaka upande wa pili ule baada ya Mlima Nyoka, ili kuweza kuweka utaratibu mzuri, kwa sababu kuna mradi mwingine tumesaini tarehe 16 mwezi wa 5 tukiwa na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Makame Mnyaa Mbarawa, tumesaini mkataba ambao tunatoa barabara sasa kuanzia Igawa mpaka Tunduma, barabara njia nne. Sasa njia nne hizi Tanzania nzima zinajengwa Mbeya na Songwe. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwanza, sababu zile barabara ziko barabara 7 tu nchi nzima zinazojengwa kwa mfumo huu, ambazo barabara mojawapo na sisi barabara kule kwetu pia napo inajengwa kuanzia Ifakara, Londo, Kilosa kwa Mpepo, Lumecha mpaka Namtumbo, na Mtumbo Lumecha. Ile barabara haijengwi njia nne, lakini hapa Mbeya inajengwa njia nne. Hongereni sana wana Mbeya. Hii inajengwa ikiwa na hiyo barabara inavyojengwa, inajengwa na barabara za juu za kuvuka kwa miguu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mbeya inakwenda kuwa ni mkoa tofauti kabisa. Kwa hiyo Waswahili wanasema kawia ufike, na ndo wakati wa Bwana umefika. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, ukiangalia hapo Mafiati na kuongea Kabwe si wapi, kuna barabara za juu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba na hizo barabara sisi zitajengwa tu kawaida. Yaani maana yake daraja litakalojengwa kama lile la Mwanza, kama uliofika Mwanza usiku linawaka. Kwa sisi tutaamua tuweke rangi gani, lakini najua Mbeya ni gold. Kwa najua gold ndio itatamalaki. Hatuwezi kuweka kijani maparachichi kwa sababu hata Njombe pia yapo. Kwa hiyo sasa barabara ya Igawa Tunduma inakuja na barabara ya mchepuo inaanzia pale Mlima Nyoka, inazunguka Uyole, inakwenda kutokezea Songwe. Hiyo barabara itakuwa ya malori tu, ikienda sambamba na stendi kubwa ya malori huku nyuma, ili hapa katikati pawe salama kabisa kwa ajili ya maisha ya wanambeya. Lakini pia tunazo kilomita zaidi ya 26 hapa jijini Mbeya. Mkandarasi wakati wote tunamtambulisha. Kwa hizo barabara huko mtaani mnazoziona za vumbi, tunakwenda sasa hivi tunajenga kilomita 5 ambazo Mheshimiwa Dr. Tulia aliziomba pale wakati tunasaini mkataba wa kilomita hizi 36.5 pale Kabwe. Mheshimiwa Spika ambaye mbunge wa jimbo hili aliomba zile barabara kilomita 5 kwa Mheshimiwa Rais kupitia Mheshimiwa Makame Mbarawa. Mheshimiwa Rais amelizia zile kilomita 5. Ndio mnaona vumbi linatimka huko barabarani. Hilo ni la Dr. Tulia hilo sasa. Sawa jamani, eh? Hizo ameziomba yeye. Wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, lakini kumnyonga tusimnyonge na haki yake tumpe. Unaweza kumnyonga mtu haki anapewa nani sasa? Viongozi wa dini mtanisaidia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine maana yake ni kwamba hizo kilomita 26 zingine zinazokuja ndio zitajengwa za hapa za mtaani zitajengwa. Lakini hii Igawa Tunduma inakuja na bypass ya nyuma ya malori. Lakini ndugu viongozi wa dini, tumeletewa bilioni 5 kwa ajili ya jengo la mama na mtoto pale, familia zetu zikajifungue sehemu salama. Kwa hiyo bilioni 5 hospitali ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini imeletewa kwa ajili ya jengo la mama na mtoto pale hospitali ile ya Meta. Na ile jengo lilianza kipindi cha Magufuli marehemu, Alijenga akawa ametoa kama bilioni 3 hivi. Mama amekuja amemalizia zaidi ya bilioni 8 ambazo tumejenga na tumekamilisha, ambayo tumejenga lile jengo bilioni takriban 11.7 ambalo ni jengo la mama na mtoto, nadhani mmeliona. Lakini pia jiji wanakwenda kujenga stendi ya mabasi. Hiyo stendi lazima ieleweke, ni stendi ya jiji la Mbeya. Watu wasijue kwamba ni stendi ya mkoa, no. Ni stendi ya jiji la Mbeya, lakini inatumika kama stendi ya mkoa, lakini ni Old Airport inajengwa stendi kubwa ambayo itakuwa ni stendi ya kisasa. Lakini watu wasije wakasema hii ndio stendi ya mkoa yenyewe ya Mbeya, no. Stendi ya mkoa itajengwa huko Inyala huko, ndio process zimeanza. Kwa hiyo yani ni swala ambalo ni tunapanua mji ili uendelee kuwa vizuri zaidi. Lakini Mheshimiwa Rais ametujengea barabara kuanzia Ibanda, Kyela mjini mpaka Kajunjumele, Kajunjumele kupita Kiwira Port na Itungi Port. Hizo zote ni miradi ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameifanya katika mkoa wetu huu wa Mbeya. Miradi ni mingi, lakini nitakuwa napita tu haraka haraka kwa ile ambayo inakuwa inatekelezwa. Sekta ya afya tumepokea, nitakuwa nataja idadi ya fedha tu. Sekta ya afya tulipokea zaidi ya bilioni 6 milioni 549 laki 245 elfu 245. Hizo tumezipokea kwenye maeneo mbalimbali ya ujenzi wa vituo vya afya na zahanati katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini pia sekta ya elimu tumepokea bilioni 12 na milioni 19 laki 971 elfu na 84 katika mkoa wetu wa Mbeya. Hiyo ni sekta ya elimu ambayo kwa namna moja au nyingine viongozi wa dini ningependa mzifahamu. Lakini pia na hiyo maanake majengo mbalimbali huko mtakuwa mnashuhudia. Kwa upande wa sekondari pia tumepokea bilioni 12.16. Yaani bilioni 12 na milioni 176 ambayo tumejenga mashule mbalimbali. Kuna shule mpya nyingi mmeziona huko Mbarali, ukienda Rungwe, ukienda Tukuyu, wapi, shule mpya hizo zote zimeletwa kwenye kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita. Lakini pia kwenye sekta ya nishati tulipokea zaidi ya bilioni 2. Hiyo ni miradi ya TANESCO tu. Na ningeomba kama mnaona kuna maeneo ambayo hayana umeme na mna changamoto kubwa, ni vyema mkasema ili ibada iweze kuendelea vizuri. Tumeelewana jamani eh? Maana ibada ndio kila kitu. Ukifanya ibada vizuri, kwanza hata moyo wako unakuwa laini. Yaani unaona kwamba umeshatua mzigo mkubwa sana. Lakini usipofanya ibada, unaona kama umebeba gunia kabisa la misumari ambalo linakuadabisha. Kwa hiyo nikwambieni tu kwamba ukifanya ibada, hata mimi nadhani mnanielewa eh? Kwamba ukienda kusali au kuswali faida yake ni kubwa mno, kwa sababu utaona kuna vitu ambavyo ndani ya kichwa chako umevishusha, lakini usipoenda unaona kabisa unaandamwa kabisa na shetani. Na sisi tunasema shetani ashindwe, si ndivyo? Shetani ashindwe, shetani ashindwe. Kwa hiyo kwenye miradi ya REA tumepata zaidi ya bilioni REA ile vijiji vilivyosalia, na tunaenda kumalizia mpaka mwaka 2025 tulikuwa tushamaliza vijiji vyote vitakuwa na umeme. Kwa hiyo kwenye REA tulipata zaidi ya bilioni 60, lakini kwenye umeme jazilizi kuna vijiji vilikuwa vina REA lakini utakuta bado kuna shule imeachwa, sijui nini kimeachwa, tulipatiwa bilioni 20. Lakini pia tuna hela zingine za umeme vijijini. Kwa mfano hapa mjini ukitoka nje ya mji kidogo utakuta kama umeme haupo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alituletea bilioni 10 ili tuweze kumalizia hayo maeneo. Kwa hiyo nasema kwamba ukiona eneo halina umeme na watu wanafanya ibada kwenye giza, mtoe taarifa ili tuweze kusaidiana ili umeme uweze kupatikana. Sekta ya maji tumepokea zaidi ya bilioni 13 kwenye mambo ya maji. Sasa bilioni 13 hiyo ni miradi hii midogo midogo ambayo tunaendelea kuifanya. Miradi hii midogo midogo kwa maana ya miradi midogo, lakini kuna mradi mkubwa wa chanzo cha mto Kiwira ambao unaanzia mto Kiwira, maana tunakuja kumaliza tatizo la maji ndani ya mji huu wa Mbeya na Mbalizi kote tunakwenda kumaliza changamoto ya maji katika mji huu. Kwa kuna mradi zaidi ya bilioni 117 ambazo zinatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mapato ya ndani kwa ajili ya ujenzi wa miradi hii. Lakini pia kuna umeme mradi wa maji ya Ruwasa zaidi ya bilioni 10 na milioni 33 nazo zimetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini niwaambieni tu kwamba TANROADS ndio kama mnavyowaona wanaendelea, walipata bilioni 12, lakini bado TANROADS wanaendelea kutekeleza miradi kwenye maeneo mbalimbali katika mkoa wetu wa Mbeya. Kama mnavyofahamu, tuna barabara ambayo muda sio mwingi sana tutapata tena vipande vingine vya barabara, hasa barabara ya kuelekea Rungwa kuanzia Makongolosi kuelekea hiyo barabara. Kwa sasa hivi za hapa mjini kazi imeisha, tushasaini. Za Igawa Tunduma tushasaini, mradi wa maji tushasaini, hospitali ya kanda iko vizuri, barabara za mitaa kilomita 26 wakati wote tunasaini, maanake walikuwa kwenye mchakato wa manunuzi. Kwa tunaamini kwamba tutakwenda vizuri. Ziko barabara nyingi, ujenzi wa barabara Ifumbo kilomita 10 kiwango cha changarawe kwa gharama ya shilingi milioni 129. Miradi iko mingi sana. Atakayekuwa anahitaji hizi tutawapatia ili muweze kuona kama kuna jambo liko sehemu, basi mnaweza mkazungumzia kwa wananchi wetu kuwajulisha, kwa sababu pia wakati mwingine wananchi wanakosa kanisani, wanafika wengi na msikitini, ila kwenye mikutano pengine wengine hawaendi. Lakini pia mkoa wetu ulitakiwa kukusanya mapato bilioni 47.54. Unajua kila mkoa umewekewa malengo kwamba mkoa wa Mbeya mnatakiwa mkusanye bilioni kadhaa. Sisi mwaka wa fedha 2022/23 tuliambiwa tukusanye Tanzania shillings bilioni 47 na milioni 546. Lakini cha kushangaza kizuri, tumekwenda bilioni 49.7 ambayo sawa na asilimia 104.56. Kwa hiyo kwenye mkoa wa Mbeya halmashauri zote zimefika zaidi ya asilimia 100. Kwa maana yake mkoa wenu unakwenda vizuri. Sekta ya maendeleo ya jamii, zile hela ambazo zilikuwa zinakopeshwa sasa hivi tumesitisha, tunasubiri mpango mpya. Tulikopesha hela nyingi tu zaidi ya bilioni 5 tulizikopesha kwa wananchi mbalimbali katika vikundi vya wajasiriamali. Sekta ya kilimo na mifugo, hii sekta inaenda vizuri, na ukienda kwenye zao la kakao kwanza, kwenye sekta ya kilimo tulizalisha kilo milioni 9. Bei ilifika mpaka 4760, ilianzia hapo, ilikuwa ndo bei elekezi. Lakini sasa hivi kakao bei yake imefika 7500 kutoka 2300. Kwa maana yake ni kwamba bei zimeongezeka za kakao kwa wale wa Kyela, najua mnajua huko jinsi pesa zinavyopatikana. Lakini pia kwenye zao la chai tulizalisha chai ya kutosha tani zaidi, kilo zaidi ya milioni 17, lakini bei yake ilikuwa 366 kwa kilo, 320 mpaka 366. Zao la pareto tunazalisha tani za kutosha, lakini bei yake ya pareto ni shilingi 3500. Wale wanaolima pareto Mbeya DC nadhani mnafahamu, si mnalifahamu hilo zao? Lile zao Afrika Tanzania ni ya kwanza na sio kwingine, Mbeya DC. Zao la nini? La pareto. Zao la pareto duniani Tanzania ni ya pili. Duniani Tanzania ni ya pili na sio kwingine, Mbeya DC. Sisi tunaelewana jamani hapo? Kwa hiyo tunatakiwa tutembee kifua mbele kwamba sisi kwenye dunia tunasomeka vizuri kwenye pareto. Anayetutangulia ni Australia. Sasa tulikuja na mkakati kwamba lazima tumshinde Australia. Unajua ni mkakati ambao tulienda nao mwaka jana, tukamwomba Mheshimiwa Rais, naomba milioni 200 tu tutengeneze mbegu pale tuzigawe bure, ambazo tutatupelekea kuzalisha. Wao wanazalisha tani 6,000, sisi tunazalisha tani 3,700 mpaka 4,000. Kwa hiyo mshinde Australia, sisi tuna eneo kubwa, ye hana eneo la kulima. Kwa hiyo tulichokifanya sisi tumeomba mbegu, tumepewa, tumezalisha. Sasa hivi tunatarajia kwenda tani 8,000. Kwa hiyo tutakuwa wa kwanza tu, tutamwacha Australia. Mbeya oye! Yaani kwa hiyo Tanzania kumwacha Australia kwenye zao la uzalishaji wa zao la pareto wakati wote kuanzia sasa. Maanake wakulima wako moto kweli kweli, na tuna viwanda 6 vinajengwa kwa ajili ya kutengeneza viuadudu. Viuadudu maanake ukizalisha nyanya zile unapulizia dawa, si ndivyo? Zile dawa sasa ndo tumejenga viwanda hapa Mbeya. Viko kule Iyunga, nadhani mnavijua jua. High tech sijui nani wamejenga kule. Kwa maana baada ya muda mfupi tutakuwa Tanzania ndo sisi tunazalisha pia dawa za viuadudu, maana kwa ajili ya kuua wadudu wale ambao wanashambulia mazao kama vile nyanya, korosho, parachichi na kadhalika. Lakini pia kwenye swala pia la tumbaku. Tumbaku sisi tulikuwa tuna kampuni moja tu inanunua tumbaku ambayo inaitwa Premium Active kwa wale wachuzi. Sasa hivi tumeleta wanunuzi wako hawa watatu. Yuko Magefa, yuko Mkwawa Leaf Tobacco, lakini yupo Premium. Sasa unajua kilichotokea? Hiyo bwana alikuwa anauza, ananunua tumbaku kwa shilingi dola 0.6 mpaka dola 2. Si alikuwa peke yake? Sasa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia akaenda nje ya nchi. Alivyoenda nje ya nchi, alivyorudi wamekuja wanunuzi wengi. Walivyofika wanunuzi wameongezeka wanunuzi hao wawili. Walivyoongezeka wale, unajua sasa hivi kilichotokea? Sasa hizi kilo moja ya zao la tumbaku ni dola 3.5, ambayo ukizidisha mara 2340 unapata zaidi ya shilingi 7,000 kwa kilo moja. Hayo ndio mafanikio makubwa ya zao la tumbaku kwa wale wanaolima tumbaku kule Chunya. Lakini kuna mbolea ruzuku, na niwahakikishie kwamba safari hii hata kwenye tumbaku pia kutaona mbolea ruzuku. Mambo yamebadilika. Mheshimiwa Rais ameamua aende mpaka kwenye tumbaku. Lakini ukienda kwenye mbolea ya ruzuku, safari hii Mheshimiwa Rais ameamua kutoa tena ruzuku kwa wananchi. Ila safari hii tunapeleka mpaka kijijini pale ambako mwananchi ameandikishwa jina lake, ndio tunampelekea mbolea pale ili aweze kufanya kilimo chake. Na kwenye mkoa wetu wakulima zaidi walionufaika mwaka 2022/23 mpaka tarehe 9 Juni, jumla ya wakulima 277,312 wamesajiliwa kupata huduma za ugani kupitia mfumo wa M-Kilimo. Lakini sasa mkoa umeendelea kusimamia zoezi la utoaji mbolea ruzuku. Jumla ya wakulima 277,312 wamesajiliwa na wakulima 105,150 wamenufaika na mbolea ruzuku msimu uliopita, ambapo jumla ya mifuko 1,236,317 sawa na tani 58,602.65 yenye thamani ya shilingi bilioni 132 na 12 712 121 imenunuliwa, ambapo ruzuku ya serikali sasa Mheshimiwa Rais ametoa shilingi bilioni 55 kwenye mkoa wa Mbeya peke yake kwa ajili ya mbolea hiyo ruzuku walivyokabidhiwa wananchi, bilioni 55.2, na wakulima wametoa kiasi cha shilingi, sasa wakulima wenyewe nao wamechangia bilioni 76.78. Ndugu zangu, mkoa wetu mbarikiwa kitu kimoja, tuna maeneo ya umwagiliaji. Sasa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kufanya jambo moja kubwa sana kwenye mkoa wetu. Kwenye mkoa huu tuna skimu za umwagiliaji. Ukienda kule Kyela kuna skimu ya Makwale, ametupatia bilioni 20.9. Zaidi ya hekta 2500 zinakwenda kulimwa pale. Watalima masika na kiangazi, maanake maji yatakuwa yanatiririka msimu wote wa kiangazi na masika. Lakini kwa mkoa mzima huu wa Mbeya, Mheshimiwa Rais wetu katoa zaidi ya bilioni 75 za umwagiliaji kwa ajili ya kujenga skimu za umwagiliaji. Ukienda Uturo Isenyela kuna skimu pale, Chosi Helman kuna skimu pale, kuna skimu ya Njombe iko hapo, kuna skimu nyingine ya Mbuyuni iko pale Mbarali, kuna skimu nyingine ya Mbaka iko kule Busokelo. Mkoa mmoja kuletewa zaidi ya bilioni 75 sio kazi ndogo. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais na tumpige makofi mengi sana. Katika swala la utawala bora, mmeona kwenye mkoa wetu huu tuna jengo la utawala hili. Hili jengo limejengwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanambeya muda mrefu walikuwa hawana jengo la utawala. Kwa hiyo sehemu ya kupeleka changamoto zao tulikuwa kwenye mazingira magumu sana. Mheshimiwa Magufuli alianza, alitoa kama bilioni 2 hivi. Mheshimiwa Rais Samia akaja akatoa zaidi ya bilioni 4. Kwa tuwapongeze wote, japo marehemu Magufuli ametangulia mbele ya haki, lakini Mheshimiwa Samia yuko hai, tumpigie makofi mengi sana. Kwa zaidi ya bilioni 6.9 zimetolewa na jengo hili linakwenda vizuri. Na hapa tulipo bado tutaweka hapa, tutaboresha, tutaweka ndio stage itakuwa nzuri. Kwa hiyo vikao vyenu viongozi wa dini, mkiwa mna jambo nyeti, hapa ni ukumbi wenu, unaandika barua, unaomba, unafanya shughuli zako. Lakini ofa kwa viongozi wa dini tu.
Si ndio hivyo jamani? Kwa viongozi wa dini mna jambo lenu, mtakuja hapo kufanya. Au wengine wafanya biashara, kwa kweli ni wafanya biashara. Lakini pia tunajenga maeneo mbalimbali. Juzi juzi tumepata hela pia kwa ajili ya kujenga jengo la utawala Kyela, nao walikuwa hawana la halmashauri. Napo tunaenda kujenga jengo la utawala huko Kyela. Lakini jambo la mwisho kabisa, mimi niwashukuru sana viongozi wa dini. Mkoa wetu una wilaya 5, una halmashauri 7. Kila wilaya ina miradi mingi sana ya maendeleo, na hii miradi haiji tu, bali tunaomba tunapewa hiyo miradi. Na Tanzania ni kubwa, tukumbuke Tanzania ni kubwa na watu wote wanahitaji serikali iwahudumie, lakini sisi wana Mbeya tumependelewa sana. Naomba niseme hilo neno. Haiwezekani mkoa mmoja tumepata barabara njia 4, hii ya katikati unapata barabara nyingine Igawa Tunduma, hapo jengo la utawala pale tumepata Kyela, tumepata barabara, afu wakati huo huo ndani ya mkoa huu tumepata kilomita 26 za mitaa za hapa mjini. Tumependelewa tujapendelewa? Sasa mimi niwaulize, sisi kwetu kule Songea kule barabara njia 4 tutaipata lini? Kuanzia Songea mjini mpaka Peramiho. Lakini nyie mmepata. Si ile barabara imebana, watu waliofika Songea si mnajua? Ukitoka kule mjini kule kwa mkuu wa mkoa unateremka ile mpaka Mfaranyaki, Bomba Mbili, Ruiko mpaka Peramiho, si ndio hospitali kubwa kule? Sitapata lini njia 4? Kwa hiyo jamani, kwa kweli Mbeya mmependelewa na mmebarikiwa, na hii ni kutokana na maombi yenu viongozi wa dini. Mnaiombea sana mkoa wenu, hili muendelee nalo ili miradi mingi iendelee kushuka. Asanteni sana viongozi wa dini. Nilikuwa na hayo, sasa nadhani nimemaliza. Sasa nitaomba tu kama mna jambo ambalo la kuishauri serikali, kuipongeza, lakini pia hata kusema tu kwamba kuna hiki na hiki kama viongozi wa dini tunashauri, tuko tayari kupokea ushauri wenu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.